Tulikuwa ni watu ambao katika fellowship ya chuo kikuu tumetoka kwenye madhehebu kama 20 tofauti. Kwa hiyo tukawa tunataka kuungana pamoja bila kujali madhehebu yetu na kutoka kuwafikia wanaohitaji kufikiwa bila kujali madhehebu yao.
Na ni miaka mingi kweli. Wengine sasa mpaka walikuwa hujazaliwa, miaka ya 91 ilikuwa mbali kweli. Na nini kiwasukuma kupata jina GKB au ni kwa nini mkataje mkaifanya huduma iitwe GKB badala ya kufanya jina jingine tofauti na hiyo?
Neno GKB lilitokana na kwamba sisi tunajishughulisha na kazi ya Mungu peke yake. Wakati ule kulikuwa kuna mabishano ya mafundisho, mabishano ya kinadharia, mabishano ya kimapokeo, mabishano ya kimadhehebu. Sisi tulivyosema God's Kingdom Business ni kwamba sisi tunataka tujihusishe na mambo ya Mungu, biashara ya Mungu au kazi ya Mungu peke yake. Hatutaki kuingia kwenye mambo ambayo sisi tulikuwa tunasema ni ya kichungaji. Sisi tuko kwenye mambo ya kiinjili ya kuwafikia watu ambao hawana lolote wala hawafahamu lolote kuhusu Kristo, na baadaye wataenda kwa wachungaji wao. Kwa God's Kingdom Business maana ni God's business, ni business za God's Kingdom na wala sio za mtu yoyote.
Amen. Na wakati mnaanza huduma hii mlikuwa viongozi wangapi?
Tulikuwa watatu ambao tulikuwa tunajitania, tunasema ni mitume, tunaishi maisha ya Matendo ya Mitume. Tulikuwa tunasema kitabu cha Matendo ya Mitume bado kinaandikwa, hakina mwisho, manake kinaendelea kuandikwa leo katika maisha yetu. Kama leo tulivyoteremka tukaja hapa na Robert na Peter kuonana na wanafunzi, ni kama vile mitume walivyokuwa wanakwenda katika miji mbalimbali na kule wanakutana na changamoto na mafanikio katika wale watu kupokea Kristo na kuinuliwa maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo tulikuwa watatu hasa tulioanza kama wahubiri, lakini pia kulikuwa kuna wengine wanaojishughulisha na mambo ya kiutawala na uimbaji na wafuasi wengine ambao walikuwa ni wanafunzi wa watoto wa walimu walioko pale. Kwa hiyo kwa jumla wale watatu na yule wa utawala wanne na wale wengine ambao walikuwa kutoka kwenye jamii pale, kwa tunafika kama 15.
Na kwa sasa tuna viongozi wakuu watano wa GKB, kwa maana kwamba coordinator, vice coordinator, tuna financial coordinator, tuna peer coordinator na pia tuna katibu. Na katika mfumo huu wa kwenu kwamba mlikuwa na viongozi watatu, mlikuwa wana ngazi gani katika uongozi?
Hatukuwa na ngazi na tulikuwa tunasema kila mara tunakutana wale watatu, tunazungumza, tunaamua, na tulikuwa tunaamua vizuri, na lolote linaloamuliwa sisi watatu lazima tukiwepo, na hatukuwa watendaji sana. Kulikuwa kuna mtu ambaye yeye hakuwa mhubiri, lakini alikuwa anajua kufuatilia vitu vidogo vidogo. Unajua kama unapanga kwenda, unabidi uhakikishe kule wana taarifa, barua zimeandikwa, vibali vimeandikwa, fedha zimetunzwa na nini. Sisi hatukupenda kujihusisha na mambo kama hayo, na tulikubali hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna wahubiri na tukawa tuna mtu anayesimamia utawala. Ni baada ya wakati ule baadaye tukawa ndio kukaonekana kuna haja ya kutunza kumbukumbu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu pale alijitolea kompyuta, tukaanza kufikiria sasa kompyuta iwe wapi, kuwe kuna ofisi, lakini hiyo ilikuja wakati wa mwisho na hasa tulipoondoka.
Okay. Lakini sasa huduma sasa imekuwa miaka zaidi ya 20 sasa, na tuna viongozi watano, kwa maana kwamba hapo awali nyinyi mlikuwa na fellowship moja tu kubwa, lakini sasa tuna fellowship nyingi. Kuna watu wa NIT, kuna watu wa IFM, kuna watu wa CBE na watu na vyuo vingine hapa Dar es Salaam. Sasa na tuna viongozi tu watano. Wewe unashauri katika eneo hili kwamba wabaki kuwa viongozi watano au tuongezee labda wawakilishi kwa vyuoni ili kwamba waendelee kusimamia huduma hii endelee kufanyika katika utendaji mzuri? Kwa kweli ikoje?
Kwa bahati nzuri mimi wale viongozi wengine wawili walikuwa Waganda, kwa hiyo mimi ndio nimebaki hapa na nimekuwa nikialikwa karibu na kila uongozi katika Miaka. Kwa hiyo nimeshuhudia jinsi ambavyo GKB inabadilika, GKB inakuwa, kumekuwa na wengine hapa katikati walikuja na mawazo makubwa kuwa na ofisi mjini iwe huduma. Kwa hiyo mara nyingi mimi nimekuwa nikisema kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye anaongoza na kumwagilia na kuitunza na kuistawisha GKB. Sisi kama mlezi tunaweza tukaja tukawasikiliza vijana wanazungumzia nini na kuwapa mwongozo wa neno la Mungu na wakasonga mbele. Kwa hiyo hizo nafasi tano zilivyokuja, tulikuja kwenye mikutano tukasikia, sisi tukasema kwamba hii ni huduma ya Roho Mtakatifu. Maanake sisi tulipomaliza tuliondoka, lakini Roho Mtakatifu aliendelea kubaki pale akikuza GKB na kuwaongoza kututafuta sisi, na hatimaye tukawa na uhusiano wa karibu. Kulikuwa na miaka kadhaa hapo ambapo tulikuwa tunapoteleana. Kwa mimi nafikiri kama kwa chuo kimoja kuwa na nafasi tano ni muhimu, lakini zile nafasi sio za Dar es Salaam. Vile vyuo vingine vinaweza vikawa pia na nafasi kama hizo au chache zaidi kutokana na huduma inavyotoka.
Na katika hilo pia huduma ya GKB inalenga kuyafikia maeneo ambayo bado hayajafikiwa na Injili. Na katika kuyafikia maeneo hayo tunahitaji fund, kwa maana kwamba pesa kwa ajili ya kutuwezesha kufikia eneo lile. Sasa tumekuwa tukifanya church visitation kwa maana kwamba kukusanya ile mchango ili kwamba tupate kufanikisha umisheni. Kwa mfano kwa mwaka huu tunaelekea Tarime katika kijiji kinaitwa Nyalera. Na hii imekuwa ikiendelea miaka ni mia ya kuchangisha pesa. Sasa labda unatoa wito gani kwa viongozi au kwa watu ambao wanaendelea na GKB kwenye swala la fund, kwamba tuendelee na ile style ya kuchangisha makanisani au labda tuwe na miradi maalum ya GKB kwamba tunapokuwa na nafasi kama hii basi mfuko ambao unakuwepo unatuwezesha kwenda kwenye huduma moja kwa moja bila kuhangaika kwa namna ya kufanya church visitation makanisani?
Ni kweli hata juzi nimezungumza na viongozi walivyokuja nyumbani kwangu. Tumeshuhudia kwamba gharama za mission zimekuwa zikipanda. Sisi wakati wetu tulipokuwa tunakwenda mission sana sana hela tulikuwa tunachangisha sisi wenyewe, na chache zilikuwa zinatolewa na walimu na chache na kanisa la pale chuo kikuu. Na tulikuwa tunaondoka tunapanda basi pale Ubungo tunakwenda. Lakini sasa hivi gharama zimebadilika pamoja na chakula. Wakati ule tunapokwenda kule walikuwa wanatupokea kwa chakula, tulikuwa tunalala kanisani, labda na wengine wasichana wanaenda kulala kwenye nyumba ya mchungaji. Lakini sasa hivi tumeona gharama zinafika milioni 20 na labda zinazidi kuongezeka kutokana na umbali na nini. Sisi katika miaka yote tumekuwa tukisema labda tuangalie jinsi gani gharama tunaweza tukazidhibiti, na nafikiri hiyo zimefanyika kwa kununua chakula kama mchele kwa wingi, kule mnakuwa mnanunua mboga mnapika wenyewe. Siku hizi sasa tumeendelea kidogo, tuna maji ya chupa. Wakati ule sisi tulikuwa tukifika kule watu wanapangiwa, leo watakwenda kuchota maji, watachemsha. Ni kizazi kipya na ni Tanzania mpya ambayo lazima ionekane pia katika Injili. Lakini tumekuwa tukiwatahadharisha hapa katikati kwamba ninyi ni wanafunzi, alafu pia huduma kazi yake ni kuhubiri Injili, isiingie kwenye mradi mwingine ambapo ikawazuia kuhubiri Injili. Hata wanafunzi wa Kristo uliwaona walifika wakati wakasema tusijishughulishe na swala la kuhudumia meza kwa ajili ya wajane. Tumtafute mtu aisimamie, sisi tubaki kwenye kazi ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tusiseme kwamba sijui mfungue mradi wa Tigo Pesa au mradi wa kantini. Hii miradi nayo ina changamoto yake, pamoja na kwamba mnasoma taaluma mbalimbali zina changamoto yake. Kwa hiyo mnaweza na mkisema muachie associates waendeshe wakati ninyi mko chuoni, lakini ni mradi wa huduma, Inaweza ikawa na changamoto zake, maana wale associates wanaweza wakabaki, ikawa ni huduma ya associates, sio huduma ya wanafunzi. Nafikiri kwamba Mungu yupo, anahitaji mahitaji yetu. Kuna watu wanampenda na neno la Mungu lina nguvu na Roho Mtakatifu anajua watu. Mkiomba kama ambavyo imekuwa katika missions mbalimbali, fedha zimekuwa zikipatikana, na mkiweka vizuri hawa ma associates ambao sasa wako ndani na nje ya nchi wanaweza wakachangia.
Amen. Sasa tunaiendea miaka 25 ya GKB, kwa maana kwamba Jubilee ya miaka 25 tangu kuanzishwa kwa huduma hii ya GKB. Labda unatoa mtazamo gani katika miaka 25 ya GKB sasa, na unavyoiona huduma inavyoenenda kutoka nyie ambapo mlikuwa mnaanza hadi sasa tulipofikia, huduma unaionaje?
Miaka 25 ni hatua kubwa, na ninafikiri ni lazima tusherekee na tufanye kitu kikubwa, tufanye kongamano, tujadili. Watu wanaweza wakaitwa wakazungumza, watu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nimeitoa leo kwa watu wa mwaka wa kwanza na wa pili. Nafikiri sasa tunamaliza mwaka na tutakuwa na uongozi na hao wachukue hiyo changamoto, na turudi kule Dodoma, kule Mzumbe, kule Iringa na vyuo vingine vya hapa Dar es Salaam, tufufue kazi iliyokuwa imeanza pale, tufanye kongamano kubwa la kitaifa.
Amen. Unatoa wito gani sasa kwa wale vijana ambao wale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili sasa na wengine mwaka wa tatu walio na miaka 5 wanaendelea katika huduma hii ya GKB?
Wapo katika kipindi cha kipekee sana, kipindi hichi cha chuo kikuu ambacho wana muda wa kukutana na watu mbalimbali waliotoka kwenye mazingira mbalimbali, waliotoka chini ya wachungaji wa aina mbalimbali, wakabadilishana uwezo, wakafaidiana kwa kujifunza kutoka kwa kila na kuwa nguvu kubwa inayotumika kwa ajili ya Kristo. Msingi huu utawasaidia sana katika maisha yenu ya kiroho baada ya hapo. Kwa hiyo wakati huu ni wa kujitambulisha, ni wakati wa njia panda, changamoto nyingi, dunia hii haimtaki Mungu, kuna mafundisho yanakuja, kuna tamaa za fedha zinakuja, lakini tubaki kujitambua kwamba sisi ni wanafunzi, tujitambulishe hivyo, na huo utakuwa ni msingi mzuri kwa maisha yako yote ambayo yako mbele ya ushindi.
Nashukuru sana Dokta.
Asante sana.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Majeshi ya Bwana. Majeshi. Majeshi ya Bwana.